Mm.
Sijawahi kuelewa shida ya hoho au ya nyanya soko sijawahi. Sawa. Huu mkoa niki naitwa Ufahamu Halisi Ushindi, niko kanisa la Siloamu, mkoa wa Utawala wa Amani.
Mhm. Eh.
Nashughulika na kilimo na huwa kinanipatia tu fedha za nyingi tu, na kwa kipindi hiki ambacho tuko katika bustani ya Eden isiyokuwa na nyoka wala mtu wa ujuzi wa mema na mabaya, mabadiliko nimeyaona ni makubwa. Mwanzoni nilikuwa nikilima, magonjwa yanakuwa mengi, hata mapato yamekuwa sio makubwa sana, ingawa sijawahi kukosa kwa kupitia neno la Mungu Baba. Lakini kwa sasa hivi mabadiliko ni makubwa. Hapa sasa hivi tunafanya maandalizi ya kulima pilipili hoho kwa ajili ya maandalizi ya kupanda, alafu kwa upande mwingine huku kuna nyanya nimezilima na zimekubali katika kiwango ambacho toka nianze kulima hazijawahi kukubali katika kiwango hicho. Kwa hiyo namshukuru Mungu Baba kwa kipindi na majira hii ambayo tunaenda nayo. Kusema kweli, wala hupati shida sana kwenye kulima, mambo yanaenda tu vizuri. Kwa hiyo kwa kuanza, unaweza kuangalia huku kuna maandalizi hapa yanafanyika kwa ajili ya kupanda hoho. Wako vijana wananisaidia hapa kwa ajili ya kuandaa shamba. Baadaye wiki ijayo tutapanda hoho, na napanda kwa kuzungusha kwamba ikiisha nyanya, tukishavuna nyanya huku tunakuja kuvuna hoho. Nabadilisha badilisha kwa sababu kuna portion mbili, kuna hii hapa na portion nyingine iko upande wa pili, tutaiona baada ya kutoka hapa, ambayo inakuwa nabadilisha kwa maana ya kwamba mzunguko ule wa kupata fedha kwa kupitia kilimo usisimame, kwamba majira hii ya nyanya ikiisha inakutana na majira nyingine huku ya hoho. Tukimaliza hoho huku tena napanda tena kitu kingine. Kwa hiyo unakuta mwaka mzima shamba linakuwa linafanya kazi.
Una kwa habari ya mvua ikoje au umwagiliaji unafanyaje?
Kwa habari ya mvua, mvua ni kilimo changu nachokifanya mimi, sitegemei sana mvua. Kwa sababu kuna maji ya chini na maji ya kwenye mabwawa. Mimi nilifanikiwa kuchimba kisima, lakini nilianza kwanza kwa kumwagilia kwa kutumia mvua. Baada ya kupata hela nikawa najaribu sasa kuendeleza hicho kilimo taratibu taratibu mpaka nikafanikiwa sasa kuchimba kisima. Baada ya kuchimba kisima nikawa naanza kumwagilia tu mimi mwenyewe na majirani na familia. Baadaye sasa nikaona nibadilishe kwa kuweka dripper. Sasa hivi natumia dripper. Ukiangalia hapo kuna mabomba tayari nimeyaweka kwa ajili ya kumwagilia kwa dripper. Kwa maana msimu wote mimi naweza nikalima hata kama ni kiangazi nalima tu, kwa sababu na kisima hapo kirefu kina maji mengi tu ya kutosha na nimeweka pump. Kwa hiyo swala la mvua iwepo au isiwepo mimi hainisumbui, sio tatizo kwangu kwa sababu maji yapo mengi tu hapa natumia ya kisima.
Mazao ya mboga mboga nimeona ndio ambayo umeyalima katika mashamba yako. Labda ni ukubwa gani wa eneo ambalo umeshalima?
Mpaka sasa hivi eneo ambalo nimelima la mboga mboga ni heka moja, na jingine ambalo nataka kulilima hapa ni nusu heka ambalo nitapanda hoho, alafu kuna kama robo hivi, kama robo nimepanda mboga mboga za Chinese. Kwa maana ya kwamba Chinese zinatumia muda mfupi tu zenyewe, kama wiki 3 unaanza kuvuna. Kwa hiyo kwa mtizamo huo unakuta kule unauza unapata hela, nauza kwa tuta, nauza hata kwa rejareja. Kuna wateja ambao wanakuja wenyewe hapa nyumbani na wengine wanakuja nawapelekea mjini kama wanahitaji, kwa sababu ziko na zile za kutosha. Kwa upande wa nyanya na wenyewe wateja wanakuja hapa hapa. Kwa hiyo zaidi mimi nimejishughulisha na kulima na mboga mboga, nyanya, pilipili hoho, Chinese na mchicha, ambao naona lina soko zaidi na hela unapata haraka, sio kusubiri mpaka miezi, mwaka au miezi 6. Ni miezi 3 tu kutoka kupanda mpaka kuja kuvuna. Amosi vipi? Lazima mambo yanaenda vizuri.
Kwamba haya mabomba ndio ambayo yanaleta maji sasa kwenye kila tuta.
Yanaleta maji. Yanaleta maji kutoka kwenye tanki kule na pump kutoka kwenye kisima yanaleta kwenye matanki yale pale mawili juu kule matatu.
Ndio.
Ikishatoka pale unafungulia yanashuka sasa.
Mhm.
Yanakuja hapa. Akishakuja hapa yanapitia hizi mirija sasa inamwagilia. Kwa hiyo hapa kuna haja kusubiri sijui mvua inyeshe sijui nini. Ila kipindi cha mvua sasa hivi hatumwagilii kwa sababu ni maji ambayo yapo.
Ndio.
Kwa hiyo faida yake ya hii kwamba wewe unaweza kulima muda wote bila kusubiri mvua, ndio faida yake.
Ime. Mm.
Nikirudi tu wajibu, iwe hata saa 3 iwe saa 4, lazima nije tena huku niangalie mpaka kanisa nashangaa hivi. Kumbe sasa ni unajua ukipenda si inakuwa kama ndio moyo sasa.
Mm.
Kwa hiyo inaenda tu wala hata haisumbui.
Lakini hebu niambie shamba la kwako alafu hujaja kuliangalia wiki nzima. Na yenyewe ni tatizo ni hilo. Kwa hiyo siri kubwa ya kulima na kilimo ili kifanye vizuri, lazima kwanza mwenyewe uwe na moyo wa kupenda kulima. Kwa sababu kama hupendi huwezi ukazivumilia zile changa baridi ambazo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinifanya mimi nifikie mpaka hapa ni ile kutokukata tamaa kwanza. Nilianza tu kwa kiasi tu kidogo, lakini hivyo hivyo polepole, kwa sababu kila kitu lazima ujifundishe, na katika kujifundisha kuna namna nyingi. Kuna kujifundisha ile darasani, kuna kujifundisha field kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa field mimi mwenyewe nalima, napata changa baridi, lakini sikati tamaa. Nilikuwa na usemi nasema sina hasara, yani hakuna kushindwa. Kwa hiyo ile hali ya kusema kutokukubali kushindwa ndio imenifikisha mpaka hapa sasa hivi. Na hii hapa ni phase namba 1, nataka niongeze tena kule phase namba 2 katika system kama hii.
Hapa pana hizi shamba la ya nyanya kuna ukubwa gani?
Ukubwa wa hili shamba la nyanya ni kama robo tatu heka.
Okay.
Ni 3/4 ya heka. Kwa sababu kuna upande mwingine pale ni kama karobo hivi nimepanda mahindi kwa ajili ya kuchanganya, kwamba hapo hapo unapata mboga mboga na chakula. Kwa hiyo hii mboga mboga kwa ajili ya kupata fedha na ile nyingine kwa ajili isipate tena kazi ya kununua tena chakula. Kwa hiyo kikubwa ni moyo wa kupenda. Ukipenda kila kitu kinafanyika tu vizuri. Wala huwezi kukata tamaa, wala huwezi kuona kushindwa. Kwa hiyo ni ule moyo kwamba mimi mwenyewe napenda kulima. Na hili ni agizo tu kutoka kizazi kile cha ngapi, kwa naendelea nalo hilo. Kwa hiyo nilianza kutoka kipindi kile mjumbe anatamka, kwa hiyo na sasa hivi mpaka mafuta naye hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naendeleza tu mafuta mbele kwa mbele kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo bado naendeleza na kilimo.
Vipi kuhusiana na swala la mtaji? Unalizungumziaje? Maana mwingine anasema kwamba siwezi kulima kwa sababu sina mtaji.
Mtaji sio kweli, kwa sababu mimi nilianza kulima matuta 10 tu ya mchicha ya Chinese. Sababu Chinese ukilima ndani ya wiki 3, wiki 4 unaanza kuvuna, na unavuna kwa miezi 3 unauza. Nilipata milioni 3.5, hazina 3.5 kwa matuta 10
Kwa matuta mangapi ya Chinese?
ya Chinese, milioni 3, hazina 3.5. Baada ya kupata hizo kabisa nikawa naendeleza polepole, yani taratibu. Kwa hiyo nikawa nahama sasa kituo. Baada ya kulima matuta 10 nikaongeza tena, watu ukiangalia bado utakuta nimeongeza na nikaongeza sasa huko kwenye shamba. Kwa hiyo swala la mtaji sio kweli, kwa sababu na hamna sehemu rahisi ya kufanikiwa kama kwenye kilimo. Kwa sababu kilimo unaanza, unaweza kutumia kwanza kwa kutumia wewe mwenyewe tu nguvu zako. Unaweza kuanza tu matuta 10. Matuta 10 unalima, unauza. Baada ya hapo unaendelea unaongeza. Kwa hiyo kikubwa ni kupenda tu. Lakini hamna kitu ambacho unakifanya katika kilimo kisikupe faida. Hakuna kabisa. Lakini sasa wengi tunashindwa kwa sababu ya ule moyo wa kukata tamaa. Tunachoka mapema. Tunachoka kabla hata ya wakati, tunachoka kabla ya kufikia lengo. Ndio hilo tatizo kubwa. Hata hao majirani zangu ni shahidi, wakati nakuja hapa wanashangaa, lakini nawaambia ni ile moyo tu wa kupenda na kutokata tamaa. Nilianza tu kidogo hapa, na wakati kulima nyanya nilianza kipande hiki hapa. Baadaye nikaongeza kule. Baadaye kwa kile ninachokipata nakitumia na kuendeleza kile kitu ambacho kinaniingizia fedha. Lakini kama ningekuwa napata natumia yote, ningekuwa hamna kitu.
Na vipi kwa habari ya soko?
Soko wala sio tatizo, kwa sababu vitu ambavyo mimi nalima vitu ambavyo najua kabisa vinatumika kila siku.
Ndio.
Ndio maana kitu kama labda matikiti mimi siyalimi sana, kwa sababu matikiti yana substitute. Ni tunda ambalo linaweza likaendana, mtu anaweza akachagua embe, anaweza akachagua ndizi, anaweza akachagua mananasi. Kwa hiyo matikiti siyalimi sana kwa sababu kuna ushindani na matunda mengine. Mimi napenda kulima vitu ambavyo vina ushindani. Nyanya haina substitute, hoho haina kitu ambacho kinaweza kikareplace hoho. Nani huyu nani hayo Chinese zinapendwa sana kwa sababu wengi wanazifahamu. Kuna wengine mchicha sio sana. Chinese wengi wanazifahamu, zina soko kubwa kwa sababu ndio zinafahamika kwenye mashule, ndio kitu ambacho kinatumika sana kwa wengi. Kwa hiyo swala la soko mimi halinisumbui. Wengi wanakuja hapa na hata nikiamua kupeleka mjini, yani sipati shida kabisa. Hamna tatizo lolote, hamna shida hata kidogo.
Soko lako kwa hapa mkoani Dodoma ni wapi ambapo unaenda kuuzia?
Nauza pale kwenye soko kuu la Majengo.
Majengo. Okay.
Soko kuu la Majengo. Na wengine wanatoka kijijini.
Wanakuja kuchukua.
Wanakuja hapa kuchukua mazao.
Nyanya hapo ukivuna kwa mara moja unavuna kiasi gani?
Hapa kwa mara moja, sababu yani zenyewe ukianza mvuno wa kwanza unaweza ukavuna labda debe inaweza ikafika hata 50 au 60 mara ya kwanza.
Mara ya pili unaweza kushangaa zinafika hata 300 400. Ila kwa kiwango hiki ambacho nimelima sasa hivi zitakuwa nyingi zaidi, kwa sababu nililima pale padogo, nilifikishaga ile pale kama ni robo au nusu eka, na sikulima katika kiwango hiki. Sikulima kabisa, kwa sababu toka nianze kulima hii sasa hivi namshukuru Mungu Baba, imekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo sasa kubwa zaidi,
Unatarajia mavuno makubwa zaidi.
makubwa zaidi, mavuno makubwa zaidi. Sijawahi kuyavunaga hayo mavuno, ndo nayatarajia sasa hivi.
Imekuwa ambayo inasambaza maji.
Inasambaza maji. Kwa hiyo hapa nimelima mazao ya chakula mahindi, kwa ajili ya kwamba huku kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kupata fedha, alafu hapa kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo maana mavuno utakayopata hapa ni kwa ajili ya kusaidia ndani, kwa ajili ya chakula.
Na haya mahindi umelima ni heka ngapi au ukubwa gani?
Hii hapa ni kama robo heka.
Robo eka.
Ni kama robo heka.
Mkoa wa Dodoma wanalima korosho?
Korosho zipo, sio wengi sana ambao wanalima, lakini mimi niliangalia udongo unafanana fanana na sehemu za pwani kidogo, kwa hiyo nikajaribu kuweka hii mikorosho, imekubali.
Ndio.
Kwa hiyo mikorosho inakubali.
Inakubali.
Na nimeshavuna hapo mara tatu mara nne.
Korosho.
Korosho zinazaa tu vizuri. Tena wala hazisumbui na inakuwa haraka kuliko hata miembe, na wala hupati shida ya kumwagilia maji.
Okay. Imekuwa. Ni nyanya aina gani au wanaziitaje majina yake?
Hizi ni Rio. Nyanya zinaitwa Rio.
Okay.
Rio. Nyanya tu zile za kawaida. Kama upendi unaweza kusubiria shambani wiki nzima unapita zako tu huko. Kama umechoka. Na zinazaa.
Kwa hiyo zile mpaka kule kote.
Na inazaa mara mbili. Yaani hii hapa kulima na mboga mboga hizi za Chinese matuta 10. Na Chinese ndani ya wiki 3 ya 4 tayari unaanza kuvuna. Na una uwezo wa kuvuna kwa miezi 3. Sasa tuta 10 mimi zinaweza kuniingizia fedha kiasi cha hazina 3.5 hapo tuta 10. Na hizi unachuma kila baada ya siku 5. Kwa hiyo ina maana kila baada ya siku 5 20,000, 20,000, 20,000, 20,000. Kwa hiyo unakuta ni hela tu unaingiza karibu kila siku.
Wanakuja wenyewe kuja kuchukua.
Wateja wanakuja wenyewe hapa hapa wanakuja kuchukua. Wenyewe wanakuja kuchukua. Kama hawaji unaona zimekomaa mjini tayari na watu wanahitaji.
Unawapelekea.
Yani hapa kwenyewe ilikuwa inatakiwa mboga leo ipelekwe. Lakini nikamwambia subiri zitanuke, kwa sababu zikitanuka vizuri unapata nyingi kwa eneo dogo. Ukichuma zikiwa bado hazijatanuka vizuri inabidi uchume sehemu kubwa kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo sasa nimwambia asubiri mpaka nani baada ya siku 2-3 ili ziwe pana zaidi, kwamba nikichuma hapo mpaka pale napata nyingi.
Kiwango kidogo.
Na gharama yake hapa ni maji tu na mbolea ya ng'ombe. Hii hapo ukiangalia huko chini, mbolea ya ng'ombe, samadi.
Samadi. Una yapi sasa kuambia vijana, kina baba?
Kikubwa cha kuwaambia ni kwamba wasiogope. Wasiogope, waje wathubutu, kwa sababu hamna sehemu rahisi ya kuwekeza kama kwenye kilimo. Kwa sababu hizi tuta hakuna ambaye anashindwa kulima hizi tuta. Mbolea ipo, kwa ukifuga kuku unapata mbolea. Ukiwa na mbuzi, niliweka na mbuzi pale kwa lengo la kupata mbolea kwa ajili ya kutumia kwenye bustani. Kwa hiyo tunalima hapa wenyewe na familia huko ndani na vijana na mimi mwenyewe tunalima na kumwagilia.
Kwa hiyo unashika jembe mwenyewe kabisa?
Mimi nashika jembe, niko vizuri, tunashika jembe.
Ndio.
Kwa hiyo tunalima, kumwagilia, tunamwagilia hapo vizuri. Basi unasubiri ndani ya wiki 3 ya 4 unaanza kupata fedha.
Unasemaje sasa kwa habari ya baba mpaka mafuta kutuambia ili agizo la twende tukalime?
Mimi nakubaliana naye, nalikubali kwa sababu hata ukiangalia mwanzo kabisa kazi kubwa ilikuwa ni hii, kutunza bustani. Na ndio sehemu ambayo hata Ibrahim alitajirikia kupitia kazi za kilimo. Kwa hiyo mimi napenda kulima na naamini kwa kupitia kilimo mambo yote yataenda, kwa sababu haihitaji mashine, si uweke mashine, haihitaji sijui vitu kusema mtaji mkubwa, hamna. Unaanza tu wewe mwenyewe na nguvu zako ili mradi upate eneo tu. Na eneo sio lazima leo la kwako. Eneo unaweza ukawa ukamwazima tu jirani kwamba bwana naomba nilime hapa.
Hawezi kukuzuia. Unaanza hapo, baadaye unapata sehemu yako. Kwa hiyo agizo la mpaka mafuta mimi ninalikubali na naliunga mkono, na utekelezaji wake ndio huu, na naona faida yake kabisa, na nashukuru kwa kupitia hivi viwango ambavyo tunavuka kila siku. Ule utaabishaji wa zamani sasa hivi haupo. Unasema haya yanastawi tu yenyewe hapa. Zamani ilikuwa ukilima hapa wadudu wamejaa namna hii, wako wengi. Ukilima yani unaanza kupambana na wadudu, unapiga kila dawa hawakubali. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kupitia lile neno ambalo.